Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Ata amrullahi fala tastajiluhu. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.
Amri ya Mwenyezi Mungu itafika tu, basi msihimize. Ametakasika na ametukuka na wanaomshirikisha nayo.
Yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun.
Huwateremsha malaika na roho kwa amri yake juu ya amtakaye katika waja wake, ili nyinyi muonye kwamba hapana Mungu ila mimi, basi nicheni mimi.
Khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun.
Ameziumba mbingu na ardhi kwa haki, ametukuka na wanayoshirikisha.
Khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin.
Amemuumba mtu kwa tone la manii, naye mara amekuwa mshindani dhahir.
Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun.
Na nyama hoa amekuumbieni, katika hao mna vifaa vya kutia joto na manufaa mengineyo, na baadhi yao mnawala.
Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun.
Na wanakupeni furaha pale mnapowarudisha jioni na mnapowapeleka malishoni asubuhi.
Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus. Inna rabbakum lara'ufur rahim.
Na hubeba mizigo yenu kupeleka kwenye miji msiyoweza kuifikia ila kwa mashaka ya nafsi. Hakika Mola wenu mlezi ni mpole na mwenye kurehemu.
Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun.
Na farasi na nyumbu na punda ili muwapande na kuwa ni pambo, na ataumba msivyovijua.
Wa 'ala Allahi qasdu as-sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in.
Na ni juu ya Mwenyezi Mungu kuelekeza njia, na zipo njia za upotovu. Na angelipenda angelikuongoeni nyote.
Huwa alladhi anzala minas samaa'i ma'a lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun.
Yeye ndiye anayekuteremshieni maji kutoka mbinguni, katika hayo nyinyi mnapata ya kunywa na miti ya kulishia.
Yunbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'naba wa min kulli ath-thamarat. Inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun.
Kwa hayo yeye anaizalisha kwa ajili yenu mimea na mizaituni na mitende na mizabibu na kila namna ya matunda. Hakika katika haya zipo ishara kwa watu wanaofikiri.
Wasakhkhara lakumul layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatun bi amrihi.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na amefanya ukutumikieni usiku na mchana, na jua na mwezi na nyota zikutumikieni kwa amri yake. Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wenye akili.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Na hivi alivyovieneza katika ardhi vya rangi mbalimbali. Hakika katika hayo ipo ishara kwa watu wanaowaidhika.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Yeye ndiye aliifanya bahari ikutumikieni, ili kutokana na humo mpate kula nyama laini, na mtoe humo mapambo mnayoyavaa. Na unaona merikebu zikikata maji humo, ili mtafute fadhila yake na mpate kushukuru.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Na kaweka katika ardhi milima ili ardhi isiyumbe yumbe nanyi, na mito na njia ili mpate kuongoka.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Na alama nyingine, na kwa nyota wao wanajiongoza.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Ati anayeumba ni kama asiyeumba, basi hebu hamkumbuki?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Na mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira, mwenye kurehemu.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Na wale wanaowaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu hawaumbi kitu, bali wao wameumbwa.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Ni wafu si wa hai, na wala hawajui watafufuliwa lini.
إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Mungu wenu ni Mungu mmoja, lakini wasioiamini akhira nyoyo zao zinakataa nao wanajivuna.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين.
Hapana shaka kuwa hakika Mwenyezi Mungu anayajua wanayoyaficha na wanayoyatangaza. Kwa hakika yeye hawapendi wanaojivuna.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Na wanapoambiwa kateremsha nini Mola wenu mlezi, husema hadithi za kubuni za watu wa kale.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Ili wabebe mizigo yao kwa ukamilifu siku ya kiyama na sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kujua. Angalia, ni maovu mno hayo wanayoyabeba.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Walipanga vitimbi waliokuwa kabla yao. Mwenyezi Mungu akayasukua majengo yao kwenye misingi. Dari zikawaporomokea juu yao na adhabu ikawajia kutoka wasipokujua.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Kisha siku ya kiyama atawahizi na atasema, wako wapi hao washirika wangu ambao kwao mkiwakutisha mashaka? Watasema waliopewa elimu, hakika leo ndiyo hizaya na adhabu itawashukia makafiri.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Ambao malaika waliwafisha na wamejidhulumu nafsi zao. Basi watasalimu amri waseme, hatukuwa tukifanya uovu wowote. Kwani hakika Mwenyezi Mungu anajua sana mliokuwa mkiyatenda.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Basi ingieni milango ya Jahannam. Humo mdomo. Ni maovu mno makazi ya wafanyao kiburi.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Na wataambiwa waliomcha Mungu, Mola wenu mlezi kateremsha nini? Watasema kheri. Waliofanya wema katika dunia hii watapata wema, na nyumba ya akhera ni bora zaidi, na njema mno nyumba ya wachamgu.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Bustani za milele wataziingia, iwe inapita kati yake mito. Humo watapata watakacho. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu awalipavyo wenye kumcha.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Wale ambao malaika huwafisha katika hali njema wanawaambia, amani iwe juu yenu. Ingieni peponi kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyatenda.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wanangojea jingine hawa ila malaika wawafikie Au iwafikie amri ya Mola wako mlezi, kama hivyo walitenda waliokuwa kabla yao, na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, lakini walijidhulumu wenyewe.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Basi ukawafikia uovu wa walioyatenda na waliokuwa wakiakejeli yakawazunguka.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Na washirikina wanasema, Mwenyezi Mungu angelitaka tusingeliabudu chochote badala yake, sisi wala baba zetu, wala tusingeliharimisha chochote bila ya yeye, kama hivyo walifanya waliokuwa kabla yao. Basi lipo lolote juu ya mitume isipokuwa kubalighisha kwa uwazi.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Na kwa hakika kwa kila umma tuliutumia mtume kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu na muepukeni sheitani. Basi kati yao wapo waliowaongoa Mwenyezi Mungu, na kati yao wapo ambao uliowathibitikia upotovu. Basi tembeeni katika ardhi muangalie ulikuwaje mwisho wa wanaokanusha.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Hata ukiwa na pupa ya kutaka kuwaongoa, lakini Mwenyezi Mungu hamuongoi yule anayeshikilia kupotea, wala hawatapata wa kuwanusuru.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na wanaapa kwa Mwenyezi Mungu ukomo wa viapo vyao kwamba Mwenyezi Mungu hatomfufua aliyekufa, kwani ni ahadi iliyo juu yake kikweli, lakini watu wengi hawajui.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Ili kuwabainishia yale waliokitalifiana na ili wajue waliokufuru kwamba wao walikuwa ni waongo.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Kauli yetu kwa kitu tunachokitaka kiwe ni kiambia kuwa, basi kinakuwa.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Na wale waliohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu baada ya kudhulumiwa, bila shaka tutawaweka duniani kwa wema, na ujira wa akhira ni mkubwa zaidi laiti kuwa wanajua.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Wale wanaosubiri na wakamtegemea Mola wao mlezi.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nasi hatukuwatuma kabla yako ila watu wanaume tuliowapa wahi. Basi waulizeni wenye ukumbusho kama nyinyi hamjui.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kwa ishara wazi na vitabu, nasi tumekuteremshia wewe ukumbusho ili wabainishie watu yaliyoteremshwa kwao wapate kufikiri.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Je, wameaminisha wanaofanya vitimbi vya uovu kwamba Mwenyezi Mungu hatawadidimiza katika ardhi na haitawafika adhabu kutoka wasipopajua?
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Au hatawashika katika nyendo zao na wala hawataponyoka?
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Au hatawashika kwa kitisho na kuwapunguza kidogo kidogo? Hakika Mola wenu mlezi ni mwenye huruma, mwenye kurehemu.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Je, hawavioni vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu? Vivuli vyao vinaelekea kushotoni na kuliani, kumsujudia Mwenyezi Mungu na vikinyenyekea.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Na vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi, tangu wanyama mpaka malaika, vinamsujudia Mwenyezi Mungu na wala havitakabar.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Vinamhofu Mola wao mlezi aliye juu yao na vinafanya vinavyoamrishwa.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Na Mwenyezi Mungu amesema msiwe na miungu wawili, hakika yeye ni Mungu mmoja, basi niogopeni mimi tu.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Na ni vyake yeye viliomo katika mbingu na ardhi, na dini ni yake yeye daima. Je, mtamcha mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Na neema yoyote mlionayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha yakikuguseni madhara na myayatikia yeye.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Na anapokuondosheni madhara, mara kundi moja miongoni mwenu linamshirikisha Mola wao mlezi.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Wakizikatane matulizo hapa, basi stareheni, mtakuja jua.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Na hawa ambao hata hawawajui wanawawekea sehemu ya tunavyowaruzuku. Wallahi, Bila shaka mtasailiwa kwa hayo mliokuwa mkiyazua.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Na wanamfanyia Mwenyezi Mungu ati ana mabinti, subhanahu, aliyetakasika. Na wao wenyewe ati ndio wawe na hayo wanayoyatamani.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na mmoja wao akibashiriwa kwa msichana, uso wake unasawijika naye kajaa chuki.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Anajificha asionekane na watu kwa ubaya wa aliobashiriwa. Je, akae naye juu ya fedheha hiyo au amfukue udongoni? Tazama uovu wa wanavyohukumu.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Hali wasioiamini akhera ni ovu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa tukufu, naye ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu kwa mujibu wa dhulma zao, basi asingelimwacha hapa hata mnyama mmoja. Lakini anawaakhirisha mpaka muda uliowekwa. Na unapofika muda wao hawatakawilia hata saa moja wala hawatatangulia.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Na wanampa Mwenyezi Mungu wanavyovichukia wao, na ndimi zao zinasema uongo kwamba wao watapata mema. Hapana shaka hakika wamewekewa moto nao wataachwa humo.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Wallahi, sisi tulituma mitume kwa ummati zilizokuwa kabla yako, lakini shetani aliwapambia vitendo vyao. Kwa hivyo leo yeye ndiye rafiki yao, nao watapata adhabu chungu.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na hatukukuteremshia kitabu isipokuwa uwabainishie yale ambayo wanahitalifiana, na kiwe uongofu na rehma kwa watu wanaoamini.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Na Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mbinguni, na kwa hayo akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Kwa hakika katika hayo imo ishara kwa watu wanaosikia.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Na hakika katika nyama hoa nyinyi mna mazingatio. Tunakunywesheni katika vile viliomo matumboni mwao, vikatoka baina ya mavi na damu, maziwa safi mazuri kwa wanywao.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Na kutokana na matunda ya mitende na mizabibu mnatengeneza ulevi na riziki nzuri. Hakika katika hayo ipo ishara kwa wanaotumia akili.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Na Mola wako mlezi amemfunulia nyuki, itengenezee majumba yako katika milima na katika miti na katika wanayojenga watu.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Kisha kula katika kila matunda na upite katika njia za Mola wako mlezi zilizofanywa nyepesi kuzipita. Na kutoka matumbo yao kinatoka kinywaji chenye rangi mbalimbali. Ndani yake kina matibabu kwa wanadamu. Hakika katika haya ipo ishara kwa watu wanaofikiri.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير.
Na Mwenyezi Mungu amekuumbeni kisha anakufisheni. Na miongoni mwenu wapo wanaorudishwa kwenye umri mbaya kabisa, hata akawa sijue kitu baada ya ujuzi aliyokuwa nao. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na mweza.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون.
Na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yenu kuliko wengine katika riziki. Na wale waliofadhilishwa hawarudishi riziki zao kwa wale iliyowamiliki mikono yao ya kulia ili wawe sawa katika riziki hiyo. Basi je, wanazikataa neema za Mwenyezi Mungu?
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Na Mwenyezi Mungu amekuumbieni wake katika jinsi yenu, na akakujalieni kutoka kwa wake zenu wana na wajukuu, na akakuruzukuni vitu vizuri vizuri. Basi je, wanaamini upotovu na wanazikataa neema za Mwenyezi Mungu?
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Na badala ya Mwenyezi Mungu wanawaabudu wasio wamilikia riziki kutoka mbinguni wala kwenye ardhi, wala hawawezi kitu.
فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Basi msimpigie Mwenyezi Mungu mifano. Hakika Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa mtumwa aliyemilikiwa, asiyeweza kitu, na mwingine tuliyemruzuku riziki njema inayotoka kwetu, naye akawa anatoa katika riziki hiyo kwa siri na dhahir. Je, hao watakuwa sawa? Alhamdulillah. Kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao hawajui.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Na Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa watu wawili. Mmoja wao ni bubu, hawezi chochote, naye ni mzigo kwa bwana wake. Popote anapomwelekeza haleti kheri. Je, huyo anaweza kuwa sawa na yule anayeamrisha uadilifu naye yuko juu ya njia iliyonyoka?
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير.
Na siri zote za katika mbingu na ardhi ziko kwa Mwenyezi Mungu. Wala halikuwa jambo la saa ila kama kupepesa kwa jicho au akali ya hivyo. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenu hali ya kuwa hamjui kitu, na amekujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kushukuru.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Je, hawawaoni ndege walivyowatiifu katika anga la mbingu? Hapana mwenye kuwashika isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakika katika haya zipo ishara kwa watu wanaoamini.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Na Mwenyezi Mungu amekujalieni majumba yenu yawe ni maskani yenu, na amekujalieni kutokana na ngozi za wanyama nyumba mnazoziona nyepesi wakati wa safari zenu na wakati wa kutua kwenu.
Na kutokana na sufi zao na manyoya yao na nywele zao mnafanya matandiko na mapambo ya kutumia kwa muda.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Na Mwenyezi Mungu amekufanyieni vivuli katika vitu alivyoviumba, na amekufanyieni maskani milimani, na amekufanyieni nguo za kukukingeni na joto, na nguo za kukukingeni katika vita vyenu. Ndiyo hivyo anakutimizieni neema zake ili mpate kutii.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
Basi wakikengeuka, lililo juu yako wewe ni kufikisha ujumbe wazi wazi.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Wanazijua neema za Mwenyezi Mungu kisha wanazikanusha, na wengi wao ni makafiri.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Wanazijua neema za Mwenyezi Mungu kisha wanazikanusha, na wengi wao ni makafiri.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Na waliodhulumu watakapoiona adhabu hawatapunguziwa hiyo adhabu wala hawatapewa muhula.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Na walioshirikisha watakapowaona hao waliowashirikisha na Mwenyezi Mungu watasema, Mola wetu mlezi, hawa ndio washirikishwa wetu ambao tulikuwa tukiwaabudu badala yako. Ndipo wale watakapowatupia kauli, hakika nyinyi ni waongo.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na siku hiyo watasalimu amri mbele ya Mwenyezi Mungu, na yatapotea waliokuwa wakiazua.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Wale waliokufuru na kuzuilia njia ya Mwenyezi Mungu, tutawazidishia adhabu juu ya adhabu kwa walivyokuwa wakifisidi.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Na siku tutakapowainua mashahidi katika kila umma wakiwashuhudia kwa yanayotokana na wao, na tutakuleta wewe uwe shahidi juu ya hao. Na tumekuteremshia kitabu hiki kinachobainisha kila kitu, na ni uongofu na rehma na bishara kwa Waislamu.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanya uadilifu na hisani na kuwapa jamaa, na anakataza uchafu na uovu na dhulma. Anakuwaidhini ili mpate kukumbuka.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Na timizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu mnapoahidi, wala msivunje viapo baada ya kuvithibitisha, ilhali mmekwisha mfanya Mwenyezi Mungu ndiye mdhamini wenu. Hakika Mwenyezi Mungu anayajua miyatendayo.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Wala msiwe kama mwanamke anayeuzongoa uzi wake baada ya kuisha usokota ukawa mgumu. Mnavifanya viapo vyenu kuwa ni njia ya kudanganyana baina yenu, kwa kuwa ati taifa moja lina nguvu zaidi kuliko jingine. Hakika Mwenyezi Mungu anakujaribuni kwa njia hiyo. Na bila shaka atakubainishieni siku ya kiyama mliokuwa mkihitalifiana.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Na Mwenyezi Mungu angelitaka kwa yakini angelikufanyeni umma mmoja, lakini anamwachia kupotea anayemtaka na anamuongoa amtakaye. Na hakika mtaulizwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Wala msifanye viapo vyenu ni njia ya kudanganyana baina yenu, usije mguu ukateleza badala ya kuthibiti, na mkaonja maovu kwa sababu ya kule kuzuilia njia ya Mwenyezi Mungu, na mkapata adhabu kubwa.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wala msinunue ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Hakika kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ndicho bora kwenu ikiwa mnajua.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Mlivyo navyo vitakwisha, na vilivyoko kwa Mwenyezi Mungu ndivyo vitakavyobakia. Na kwa yakini sisi tutawapa waliosubiri ujira wao kwa bora ya waliokuwa wakiyatenda.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Mwenye kutenda mema mwanamume au mwanamke naye akawa ni muumini, tutamhuisha maisha mema na tutawapa ujira wao kwa bora ya waliokuwa wakiyatenda.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na ukisoma Qur'ani muombe Mwenyezi Mungu akulinde na shetani maluni.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Hakika yeye hana madaraka juu ya walioamini na wakamtegemea Mola wao mlezi.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Hakika madaraka yake ni juu ya wanaomfanya rafiki yao na wale wanaofanya ushirika naye.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Na tunapobadilisha ishara pahala pa ishara nyingine, na Mwenyezi Mungu anajua anayoteremsha, wao husema wewe ni mzushi, bali wengi wao hawajui kitu.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Sema, ameiteremsha hii Roho Takatifu kutokana na Mola wako mlezi kwa haki, ili awathibitishe wale walioamini na kuwa ni uongofu na ni bishara kwa Waislamu.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Na sisi hakika tunajua kwamba wanasema yuko mtu anayemfundisha. Lugha ya huyo anayemwelekezea ni ya kigeni na hii ni lugha ya Kiarabu mbayana.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
Hakika wasioziamini ishara za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawaongoi, nao watapata adhabu chungu.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Wanaozua uongo ni wale tu wasioziamini ishara za Mwenyezi Mungu, na hao ndio waongo.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Anayemkataa Mwenyezi Mungu baada ya kuamini kwake isipokuwa aliyelazimishwa na hali ya kuwa moyo wake umetua juu ya imani, lakini aliyekifungulia kifua chake kukataa, basi hao adhabu ya Mwenyezi Mungu ipo juu yao na wao watapata adhabu kubwa.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Hayo ni kwa sababu wameyapenda zaidi maisha ya duniani kuliko ya akhera, na kwa sababu Mwenyezi Mungu hawaongoi watu makafiri.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Hao ndio Mwenyezi Mungu ameziziba nyoyo zao na masikio yao na macho yao, Na hao ndio walioghafilika.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Hapana shaka ya kwamba hao ndio wenye kuhasiri akhera.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Kisha hakika Mola wako mlezi kwa wale waliohama makwao baada ya kuteswa, kisha wakapigania dini na wakasubiri, bila shaka Mola wako mlezi baada ya hayo ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Siku ambayo kila nafsi itakuja jitetea na kila nafsi italipwa sawa sawa na amali zilizozifanya, nao hawatadhulumiwa.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Na Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa mji uliokuwa na amani na utulivu, riziki yake ikiufikia kwa nafasi kutoka kila mahali, lakini ukazikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akauvika vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Na alikwisha wajia mjumbe miongoni mwao wenyewe, lakini wakamkanusha. Basi iliwafika adhabu hali ya kuwa wamedhulumu.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Basi kuleni katika vile alivyokupeni Mwenyezi Mungu vilivyo halali na vizuri, na shukuruni neema za Mwenyezi Mungu ikiwa kweli mnamwabudu yeye.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Amekuharimishieni nyamafu tu na damu na nyama ya nguruwe na mnyama aliyechinjwa kwa ajili isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, lakini anayelazimishwa bila kuasi wala kuruka mipaka, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wala msiseme uongo kwa kuropokwa na ndimi zenu, hichi halali na hichi haramu. Mkimzulia uongo Mwenyezi Mungu, hakika wanaomzulia uongo Mwenyezi Mungu hawatafanikiwa.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Ni starehe ndogo nao watapata adhabu chungu.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na Mayahudi tuliwaharimishia yale tuliyokuhadithia zamani, na sisi hatukuwadhulumu, Bali walikuwa wakijidhulumu wenyewe.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Kisha hakika Mola wako mlezi kwa waliotenda uovu kwa ujinga, kisha wakatubia baada ya hayo na wakatenda mema. Bila shaka Mola wako mlezi baada ya hayo ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Hakika Ibrahim alikuwa mfano mwema, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Mwenye kuzishukuru neema zake Mwenyezi Mungu, yeye kamteua na akamuongoa kwenye njia iliyonyoka.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na tukampa wema duniani, na hakika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahim, mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Hakika siku ya Sabato waliwekewa wale waliokhitalifiana kwa ajili yake. Na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya kiyama katika yale waliokuwa wakihitalifiana.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi aliyeipotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Na mkilipiza basi lipizeni sawa na vile mlivyoadhibiwa, na ikiwa mtasubiri basi hakika hivyo ni bora zaidi kwa wanaosubiri.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Na subiri, na kusubiri kwako kusiwe ila kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, wala usiwahuzunikie, wala usiwe katika dhiki kwa hila wanazozifanya.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kumcha na watendao mema.